Godi Yanga, tuko Mbinga, tuambie jambo letu limeendaje?
Jambo limeenda salama salmini, alhamdulillah. Mbinga Sekondari tumefanikiwa kutoa kombe letu la Wireless Cup.
Kama
Kama nilivyokwambieni, mimi siwezi kushindwa na Mandala hata siku moja. Yaani mahali popote mtu wa ovyo kama yule kamkumbe kamkumbe yule anitishie mimi. Yaani mimi natoka mjini, kodi yangu ya kwanza Mbinga Sekondari, tunaenda Mbinga. Mbinga ndo wilaya. Sasa wewe unachagua timu gani? Mimi nikachagua timu ya kisasa. Kesho saa 3 kamili asubuhi tutafanya paredi la kombe letu. Hamjawahi kushuhudia paredi ya kombe la sekondari. Kesho tunafanya paredi ya shule ya sekondari. Tutatoka pale sekondari ya Mbinga, tutaenda mpaka shule ya sekondari ya Bakita, wajue kama kombe tumelichukua na bado tunalo, tumelala nalo. Asubuhi saa 3 kamili nitaanzia pale shuleni, natoka pale shuleni na kombe na wanafunzi wa shule ya Mbinga na mashabiki wote wa Mbinga sekondari wawepo. Tutafanya paredi kubwa, tutafunga barabara zote za wilaya hii.
Tumemaliza hiyo. Bwana, barua ya bodi ya ligi umeiona?
Barua nimeiona, barua ya ovyo kuwahi kuandikwa kwenye mpira wetu.
Ya bodi ya ligi. Acha mambo yako.
Wallahi nakwambia kwa Mwenyezi Mungu, alioandika ile barua ajitathmini. Mimi sina kwambia hukumu zilizotoka inawezekana zikawa sahihi au sio sahihi, kwa sababu mimi naangalia ligi kuu Tanzania bara yote, na hata ule mchezo ulikuwa na makosa mengi, lakini ule wa Zanzibar kwenye upande wa offside zilikuwa offside nyingi ambazo zingine zote hazikuwa sahihi.
Wa Zanzibar.
Moja, kwenye barua iliyoandikwa na bodi ya ligi, kitendo cha kuandika kwamba goli lilikuwa la halali alilolikataa ref line one, yani mpira umeisha bila bila, inawezekanaje unaandika barua kwamba goli lilikuwa la halali? Yani huo ujasiri wa kuiandika barua ukasema kwamba lile goli ni la halali umeutoa wapi?
Si ilibidi lipitiwe.
Mwandika barua, yani wewe ambaye umeandika hiyo barua, huo ujasiri wa kuandika bao la halali ambalo limekataliwa na refari, limekataliwa na linesman, mpira umeisha. Mimi tumeangalia mpira Mamelodi na Yanga, Aziz Ki kapiga chuma pale. Wewe wapi umesikia kwamba watu wakasema lile goli likaja likawa la halali kwenye maandiko? Steven Gerrard kafunga goli World Cup. Steven Gerrard kapiga goli World Cup. Frank Lampard kafunga goli South Africa kombe la dunia 2010. Wewe unajua VAR imetokea wapi? Waingereza wamefunga goli, Lampard kapiga mchi, umekula besela, umeingia ndani ukarudi. Si umenielewa? Waingereza wakaenda kutengeneza mfumo wa kisasa unaitwa goal line technology kwa ajili ya kutatua matatizo kama yale. Inawezekanaje wanatoka baada ya hapo wanaenda kuandika kwamba goli la halali lililokataliwa? Kuna uhalali gani wa kitu kilichokataliwa?
Manake Sele hakuwa offside. Kamati imejiridhisha Sele hakuwa offside.
Si tatizo la refa.
Wewe ni
Wewe muhukumu kibendera, usihukumu goli.
eh?
Ukitoa hukumu ya maana yake ni nini?
Maana yake goli lilikuwa halali.
Kwamba mpira umeisha 1-1, maana yake. Si ndio maana yake?
Maana yake sasa ndo maana
Haya, na hiyo ngoja basi. Na ile offside ya Dube ambayo umemhukumu lazima ni mwingine, si marefu subiri basi
washa. Sasa ya Dube ya kufunga
Dube sio goli.
kwanza, wewe una haraka. Usiwe kamkumbe kamkumbe kama huyu, usiwe na haraka.
Dube sio goli.
Line 1 kahukumiwa miezi 6 na faini ya milioni 1.
Miezi 6.
Line 2 kahukumiwa miezi 3 kwa kosa la Dube, offside ya Dube. Wewe hii ligi ya Bongo unavyoiangalia ni offside ngapi zinamezwa za kutosha?
za kutosha.
Hukumu ngapi zinatoka? Maana Tesha sisi mechi yetu na JKT kama sikosei, si ndio lazima alikuwa Tesha mechi yetu ya JKT alifanya makosa mangapi ya kunyanyua kibendera? Hukumu yake ipi? Kwa sababu mchezo wa JKT umetangulia kabla ya Simba kucheza na Simba, si unanielewa? Kumbukumbu una
Ile mechi ya dabi.
Kamati kwenye ile offside.
kamati Tesha limeona.
Sasa nisikilize. Kwenye zile offside za JKT kamati ilijiridhisha ni kweli zilikuwa offside. Zanzibar wamejiridhisha sio offside.
Ni goli halali.
Sasa
Mbona wewe uelewi?
ndugu zangu wa kamati, ndugu zangu waandika barua, niwaambie kitu kimoja.
Wewe unaelewa vizuri. Lile goli.
Katika sehemu mmejikanyaga ni sisi tutaruka na nyinyi, sisi tutaruka na wenye kamati yao.
Goli halali.
Sasa tutakaporudi mjini pale ndio tutaelezana vizuri.
Kamati ya
Yale maandishi yale yanamfukuzisha mtu kazi. Hatuwezi kuishi na watu wa namna ile, hatuwezi hata siku moja kwenye huu mpira wa nchi hatuwezi kuishi na watu wa vile.
hapo unasema ya Sele ilikuwa offside sio offside.
Sio offside.
Offside
Sio offside.
Unabishana na kamati wenye
nani
Sio
taaluma hiyo.
hapo?
offside.
Kamati nani bwana?
Si goli
Kamati la
Kamati nani?
imerudiwa, goli ilikuwa halali.
kamati la taaluma.
Kamati ndio taaluma yao ndio ile.
Yanga alikufa bwana, refa
Au wewe umeshawahi kuwa refa?
Kamati ndio imevia vile.
amesaidia.
Kamati ndio imesha vile. Shekhe, wewe si upo hapa?
Ingekuwa offside wangeandika barua.
Wewe si upo? Utaendelea kuripoti. Aliyeandika ile barua kama ataendelea kufanya kazi yake. Kama ataendelea kufanya kazi yake.
Ile ni goli halali, na ndio maana barua imeandikwa.
Mpira ni dakika 90.
Simba walishinda.
Maamuzi ya dakika 90 yanatakiwa yaheshimike katika FIFA, yameandika hivyo, hayapanguliwi. Maamuzi ya dakika 90, mpira ukishachezwa, ukisha umeisha. Sasa mpira umeisha dakika 90, tena wewe una matokeo yako ya nje. Kwa hiyo mlikuwa mnatamani kuona Yanga inafungwa.
Sio kutamani, ni haki.
Mbona hata kwa Yanga wamehukumu?
Si mimi na wewe ulikuwa kama umehukumu offside ya Dube unakataa kwamba ile sasa hakufunga si kwa sababu kapuliza, si kwa sababu kanyanyua.
Dube sio hakufunga goli.
Ile
Wewe chizi hujaona?
Dube hakufunga goli. Sikia vizuri.
Hakufunga goli, mpira umenyanyua.
Dube hakufunga goli.
Kibendera kimenyanyuliwa muda gani?
Sasa ngoja tumia akili ya ubongo.
Ulitaka afanyeje? Au ulitaka afanyeje?
Ubongo kuna kansa.
Ulitaka afanyeje?
Dube hakufunga goli.
Ulitaka afanyeje?
Selemani Mwalimu alipiga kamba Yanga. Na ndio maana refa kahukumiwa mwaka mmoja na milioni 1.
Ulitaka afanyeje? Tena Selemani Mwalimu kwenye sheria za mpira, kwenye sheria za mpira pale mwalimu atakiwa na kadi apewe.
Mwandishi habari.
Kibendera kikinyanyuliwa wewe unafungaje?
Mwandishi habari. Mwandishi habari. Nakushukuru sana umefika leo.
Kibendera kishanyanyuliwa.
Nakushukuru sana. Sikiliza vizuri. BODI ya LIGI TFF wana akili timamu. Na ndio maana wameangalia kwamba Selemani Mwalimu hakuwa offside.
Akili hawana, wana akili kama zako.
Na hata ngoja na wasinge hukumu hii, wasinge hukumu hii.
Yaani unaandika barua na
Simba tulipanga hatuchezi dabi miaka 100.
Una uwezo wa kususia dabi.
Ngoja, ngoja.
Wewe una uwezo wa kususia dabi. Wewe una uwezo wa kususia dabi mbele ya Yanga.
Na wasinge hukumu hiyo, BODI ya LIGI TFF ningewaambia hivi kwamba kama sisi Simba Yanga haitaki fungo la Simba wangetuambia.
Wewe uwezo wa kufunga Yanga una.
Watu.